Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Aha, ehe, uho. Ebane, mambo yanazidi kuwa mambo, mambo yanazidi kunoga. Huwezi amini, NANDY ameachia mashine nyingine tena, mzigo unaitwa Nibakishie. Dumi imefanya vizuri, lakini haujapita hata muda ameachia mashine nyingine tena featuring ALIKIBA. So ALIKIBA ameongeza nguvu au amemwongezea nguvu NANDY. Kumbuka ZUCHU ngoma yake ya mwisho kuifanya ilikuwa ni Nobody aliyomshirikisha mtu mzima Joeboy all the way kutoka huko nchini Nigeria, lakini kuna ngoma imetoka siku ya jana ameshirikishwa na Vanny Boy, Rayvanny, mzigo unaitwa Number 1. NANDY leo hii tarehe 14 ya mwezi Novemba, yani mwezi wa 11, ameachia mashine yake mpya kabisa featuring ALIKIBA. Moto unaenda kuwaka na kiwanda cha mziki wetu hapa East Africa na Afrika nzima kwa ujumla kinazidi kuchangamka siku hadi siku. Huko nchini Nigeria kuna vita kati ya Davido, Burna Boy pamoja na Wizkid. Wote mwaka huu wameachia album na album zao zinashindanishwa sana huko nchini Nigeria. Huku East Africa mambo pia sio mambo. ALIKIBA, Diamond Platnumz, Harmonize pamoja na wasanii wengine pia wako kwenye ushindani mkubwa, ila kwenye upande wa wadada ni ZUCHU pamoja na NANDY right now. Kila mtu akionekana kwa mashabiki zake kuwa msanii bora wa kike hapa East Africa kwa mwaka huu 2020. ZUCHU amewasha moto kweli kweli, ameachia EP yake imefanya vizuri sana, lakini pia NANDY naona sasa hivi anatoa ngoma back to back. Yaani kwa huu moto ukijifanya kulegeza kamba kidogo tu basi ujue mwana si wako. ZUCHU anaweza kuwasha moto mwingine tena muda wowote kuanzia sasa, japo siku ya jana amesikika kwenye ngoma ya Vanny Boy Rayvanny. Mzigo unaitwa Nibakishie kutoka kwa NANDY featuring ALIKIBA. Msikilize kidogo, nisipige porojo sana. Sikiliza kidogo tu alafu tuje tuchambue wote hapa. Je, ngoma ni kali au chenga chenga?
Yani kikutazamia wangu peke yangu tu. Oh baby, ukisakata rumba sijalewa na yumba, natamani nife nizikwe nawe, shwari likigoma.
Nadhani umesikiliza hicho kionjo. Siwezi kuwekea yote hapa cause sina ruhusa kutoka kwa wahusika. That's why nimeona nikusikilizishe kidogo tupate idea ya ngoma, alafu tuje wote hapa tuchambue ngoma, je ni kali au chenga chenga. Kama unavyoona ngoma ni ya mapenzi, watu wawili ambao wako in love, hawako out of love, wanapendana, wameshibana, kila mmoja akijaribu kumwelezea mwenzake kwa namna ambavyo amezama ndani ya penzi lake au ndani ya huba lao wote wawili. So mwanamke na mwanaume ambao wako ndani ya mapenzi au wako ndani ya ubazito kama bahari, basi wote wamezama, hawajaacha hata kidole, alafu kila mmoja anajaribu kumwelezea hisia zake mwenzake namna ambavyo anajisikia. Hakuna raha kwenye maisha kama kupenda alafu upendwe, yani umependa alafu unapopapenda na penyewe panakupenda, huwa inakuwaga raha sana na mambo yanakuwaga very burudani, more than burudani. So mzigo ni mkali, nimependa. Ni ngoma fulani hivi ambayo unaweza kuisikiliza ukiwa umelala na mtoto wako mzuri mmoja, au ukiwa umelala na boyfriend wako, na mkaiweka pale mkawa mna enjoy alafu mna naniliu. So ni ngoma fulani hivi ambayo unaweza kuisikiliza ukiwa ndani, sio ngoma ya kuchezeka club, sio ngoma ya kurukaruka, sio ngoma ya kubang, ni ngoma ya kusikiliza. Na NANDY ameandikiwa hiyo mistari na Kusah pamoja na Logic, au ndo watu ambao wamehusika kumwandikia NANDY mistari yote mpaka unaiona inafana hivyo. Ni mistari fulani hivi amazing. Sijajua kama na ALIKIBA pia ameandikiwa na Kusah pamoja na Logic, cause mtu unapomfuata mtu kumshirikisha kwenye ngoma yako, sometimes inatakiwa uwe na mistari yako ambayo umeiandaa ili yule msanii ambaye unamfuata umshirikishe asipate tabu kuanza kuhangaisha kichwa atunge, japo kuna baadhi ya wasanii hawakubaliki kupewa mistari alafu waimbe, so wanaandikaga ya kwao wenyewe alafu anakuja nayo. ALIKIBA ameanza kuimba kuanzia dakika ya kwanza na sekunde ya 31 ndo ALIKIBA akaingia pale, huku kwingine kuanzia sekunde ya 0 mpaka Dakika ya kwanza na sekunde ya 30 alianza NANDY na ameitendea haki pati yake, ameimba vizuri, nimependa utulivu wake kwenye ngoma, lakini pia confidence yake kwenye hiyo ngoma, hajamwogopa ALIKIBA licha ya ukubwa wa ALIKIBA, ameenda naye kwa namna ambavyo alipaswa kwenda. So alikuwa akimbiana maneno ya kimahaba. Na hongera sana producer wa ngoma hii ni Yogo Beats, amefanya kazi kubwa sana, beat imetulia, na hisi mixing pia pamoja na mastering amefanya yeye. So hongera sana Yogo Beats. Baadhi ya watu wanawasifia tu wasanii alafu wanawasahau maproducer, wakati bila producer hakuna ngoma. So maproducer pia wanapaswa kupewa hongera zao kwa kazi kubwa ambazo wanazifanya siku hadi siku. Ngoma hii jamani imeanza kutoka Boomplay alafu ndo itapakiwa YouTube. Huenda muda huu tunavyoongea na wewe mzigo umeshapakiwa tayari YouTube. Nimependa sana kasi ya NANDY. Nilihisi huenda anaweza kulala cause wamemsema sana kwamba sasa hivi bana nafasi yako imeshachukuliwa na ZUCHU. Nakumbuka ZUCHU ndo kama malikia mpya sasa hivi, cause amemzidi NANDY karibia kila kitu. Ukianza huko YouTube amemzidi, lakini ukienda kule Boomplay pia ana streams nyingi au ana idadi kubwa ya wasikilizaji kule Boomplay kuliko msanii mwingine wa kike yeyote yule. So amemzidi au amempiku mpaka NANDY. So mpaka kwenye hizo digital platforms nyinginezo ZUCHU pia amempindua NANDY. So NANDY inaonekana kama hataki kupitwa hivi, that's why anakaza buti. Hapo ndo game waga inanoga, na sisi wapenzi au wadau wa mziki kutoka hapa East Africa waga tunaona kiwanda chetu cha mziki kinachangamkia hapo. So tutegemee kuona ushindani mkubwa kati ya ZUCHU pamoja na NANDY. Wasanii wa kike walikuwa kama wamelala hivi, sasa hivi nahisi wataamka tena kuona NANDY anaamka na kusapotiwa na ALIKIBA pamoja na Harmonize, cause Harmonize alishawahi kumsapoti kwenye ngoma yake ya Chalizame, ilikuwa ngoma ya NANDY akamshirikisha Harmonize, ilitolewa tarehe 12 ya mwezi June, lakini this time around pia tarehe 14 ya mwezi Novemba ALIKIBA amemsapoti NANDY kwenye ngoma ya Nibakishie, huku ZUCHU akisapotiwa na Wasafi karibia wote, tukianza Mbosso Khan, bila kumsahau mtu mzima mwenyewe Diamond Platnumz pia anampa support ya nguvu sana ZUCHU. Sasa mimi naweza nikaiona ngoma ni kali, kumbe ngoma ya kawaida tu. Naomba nisome maoni ya baadhi ya wadau wa muziki kutoka huko Boomplay nione wao wamepokeaje hiyo ngoma ya Nibakishie. Tuanze na huyu anaitwa Kevo Makundi akasema kwamba ye baba, Nibakishie ni kali sana. Anaitwa Jackie akasema wow. Anaitwa For Real akasema kwamba mziki ndo huu na hii ndo maana ya msanii wa kimataifa King Kiba. Anaitwa Ali bin Abeid anasema kwamba ye baba. Ali bin Abeid kwa mara nyingine tena akasema oho. Anaitwa Kipisi Nyamhanga akasema hongera sana. Anaitwa Abdalla akasema ni kali sana umzigo. Anaitwa Yastina akasema kwamba fire ye baba, good music. Naona wengi hapo wanamsifia ALIKIBA. Anaitwa Salim Dimani akasema ALIKIBA mkali sana walai. Anaitwa Salim Dimani kwa mara nyingine tena akaja na kusema King Kiba. Sasa ngoma ameimba NANDY na shangaa wanamsifia ALIKIBA sana hapa. Anaitwa Fina akasema wasanii wangu pendwa, sawa. Anaitwa Jafari Holota akasema ngoma imepoa. Anaitwa nani Johnson akasema kwamba biti ni kali, ngoma kali, wasanii wa moto. In short wameua kupita maelezo. Comments sio nyingi kihivyo huku Boomplay kidogo naona ni chache, na hapo ni kama tumefikia mwisho. So watu wengi naona wameisifia ngoma kwamba ngoma ni kali na kuona ALIKIBA design fulani kama kamfunika NANDY ndani ya hiyo ngoma amefanya yake. So game limekuwa mchaka mchaka, ukipoa kidogo tu jua mwana si wako. Utabakizwa au utabaki umeduhaa, utabakizwa kwenye mataa. Wewe unaonaje? Kama umepata nafasi ya kuisikiliza hiyo ngoma, hebu niambie umeionaje? Mzigo ni mkali au kawaida tu? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, till the next time.